Oletenges yupo tu tayari anafuatilia kambi ya Kenya Kwanza. Naona kumetulia, kuna utulivu sana katika eneo hilo. Hali imekuwaje siku nzima na sasa mnasubiri nini hapo?
Naam, barabara kabisa Nuru, ni kama ulivyosema, tuko katika ukumbi wa chuo cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki au kipenda CUEA. Hapa ndipo kituo cha mawasiliano wa mrengo wa Kenya Kwanza na chama cha UDA ukiongozwa na mgombea urais wa chama hicho naibu rais William Ruto, ambaye vilevile atakuwa anatarajiwa kutoa habari hapa kwa wanahabari, vyombo vyote vya habari, kutoa mawasiliano rasmi kutoka muungano huo. Tuko hapa na eneo ambalo nimesimama kwa sasa, kuna lango ambalo liko nyuma yangu. Hapa ndio kiingilio cha kuingia ndani ya ukumbi huu, na hapa ndipo tunatarajia kuwa wafuasi wa naibu rais William Ruto watakuwa wameketi kitako kusikia kutoka kwake, wandani wake na vile vile viongozi wa Kenya Kwanza. Tumeweza kuona wandani wa naibu rais William Ruto wakifika hapa tayari. Tumeweza kuona wandani wake, wasaidizi wake vile vile wakifika hapa. Kwa hivyo ni ishara ambayo inaonekana kuwa huenda atakuwa akifika katika eneo hili, lakini kufikia sasa bado hatujapata habari kamili kutoka kwa mawasiliano ya naibu rais William Ruto. Lakini kama unavyoona katika ukumbi huu, piga picha wangu James akiweza kuonyesha kuwa pale kuna jukwaa ambalo tayari limeandaliwa kwa minajili ya kutoa mawasiliano kamili kutoka kwa muungano wa Kenya Kwanza, na wanaoendesha shughuli hii wanafanya tu matayarisho ya kipindi cha lala salama. Hapo unaona bendera ya taifa, vile vile tumeona kuwa wanaweka bendera ya vyama tofauti vilivyoko ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo ni kituo hiki tu ambacho bila shaka tutakuwa tunabaini mbivu na mbichi, mpumba na ngano, kujua je, ikiwa ameshinda basi atazungumza, na ikiwa pia ameshindwa basi ni papa hapa ndipo atakuwa akitoa taarifa kamili kwa wanahabari, bila shaka na taifa nzima kwa ujumla. Kunradhi, watakuwa wakitazama na kufuatilia mawasiliano kutoka mrengo wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo tumekita hapa kambi hapa kwa niaba ya watazamaji wetu. Bila shaka tutakuwa tunawajuza yote yanayojiri kutoka hapa. Kwa sasa kuna kimya kingi, bila shaka tutakuwa tunawajuza tu iwapo kutakuwa na lolote ambalo litakuwa linafanyika katika ukumbi huu wa chuo kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki. Lakini kwa sasa kama nilivyosema ni kwamba ni ngoja ngoja tu kutoka kwa timu nzima ya muungano wa Kenya Kwanza kuweza kufahamu tu ni yapi ambayo wanaandaa. Kumbuka kwamba tayari tumeona kwenye mitandao ya kijamii akiwasilisha kile wanachodai kuwa ni matokeo ambao wamekuwa wakijumlisha katika makao yao ya kujumlisha kura, lakini kwa hivyo hatuwezi kutangaza hayo manake sio matokeo rasmi kulingana na tume ya IEBC, lakini tutakapokuwa tukipata taarifa kutoka kwa tume ya IEBC bila shaka vile vile watazamaji wetu watakuwa wakifahamu yote hapa katika kituo cha NTV. Kwa hivyo kwa sasa tuko hapa, watazamaji wetu watakuwa wanapata yote kutoka ukumbi huu wa chuo cha Katoliki cha Afrika Mashariki. Nuru.
Naam, shukran sana Melita, na kama tunavyosema ni aidha buluu au ungesema rangi ya manjano.